Mahakama mjini Mombasa imetoa ilani ya kukamatwa kwa aliyekuwa mbunge wa Malindi Aisha Juma anayetuhumiwa pamoja na wengine sita kwa kula njama ya ulaghai kupitia malipo ya shilingi milioni 19. Kumbuka hiki ni kituo nambari 1 MGN TV na kumbuka kusubscribe. Amri iliyotolewa na hakimu mkuu wa Mombasa Martha Makuku baada ya Juma kukosa kufika kotini Jumanne Agosti 16. Wakili wa Juma Jared Magolo alijaribu kumtetea mteja wake akisema alisusia kikao hicho kwa sababu ya kimatibabu, lakini ombi lake likakataliwa. Kumbuka Aisha Juma anatuhumiwa pamoja na wenzake sita kwa njama ya ulaghai kupitia malipo ya shilingi milioni 19. Hii ni licha ya Magolo kuwasilisha hati ya matibabu iliyoonyesha kuwa mwanasiasa huyo alishauriwa na daktari wake apumzike, lakini hakimu alishikilia kuwa ombi hilo litazingatiwa iwapo Juma atafika kotini. Mahakama hiyo pia ilisema huenda dhamana aliyopewa Juma ikafutwa na serikali iwapo atakosa kufika kotini kibinafsi wiki ijayo. Katika kesi ya ufisadi dhidi ya Juma, anatuhumiwa pamoja na wengine sita kwa njama ya ulaghai kupitia malipo ya shilingi milioni 19 kwa kandarasi ya kampuni ya Multiserve. Inaripotiwa kwamba kandarasi hiyo ilikuwa kupitia kwa afisi ya hazina ya kimataifa ya kustawisha maeneo bunge yani CDF katika bunge la Malindi. Kumbuka Juma na wenzake wanadaiwa kutekeleza uhalifu kati ya Mei tarehe 14 na Oktoba 12 mwaka wa 2022 katika kaunti ndogo ya Malindi, kaunti ya Kilifi. Mwanasiasa huyo vile vile anakabiliwa na mashtaka ya mgongano wa kimaslahi, kupata pesa kwa njia ya uhalifu na utakatishaji wa fedha. Bila shaka yeyote ile, mpenzi mtazamaji, kumbuka tu hizo ndizo baadhi tu ya taarifa za habari ambazo tunaendelea kuzifuatilia, kuzipitia na kuhakikisha kwamba tumekuletea moja kwa moja matokeo, matukio, vituko na hata vimbwanga vyote kutoka pembe zote za ulimwengu. Kutoka hapa MGN TV na kutakia kila laheri, baraka za Mwenyezi Mungu zile ndogo ndogo na zile kubwa kubwa, kujalie nami anijalie hadi tutakapokutana wakati mwingine. Kwa sasa na kutakia kila laheri na kumbuka kusubscribe, ndipo tutakapokuwa tunaingia moja kwa moja tukifuatilia taarifa hizi kwa ukaribu, uwe wa kwanza kuzipokea. Kila laheri.